Kimbunga Ida kilichokuwa na nguvu za kiwango cha 4 kilitokea siku sawa na kimbunga kilichosababisha maafa makubwa jimboni Louisiana na Mississippi miaka 16 iliyopita ya Katrina, ambapo zaidi ya watu 1800 walifariki. Kimbunga cha Katrina kilipowasili nchi kavu miaka 16 iliyopita kilikuwa na upepo wenye kwenda kwa kasi za kilomita 72 kwa saa, lakini Ida inaripotiwa kimewasili kikiwa na upepo wenye kasi za kilomita 230 kwa saa. Gavana wa jimbo la Louisiana John Bel Edwards akiwaonya wakazi kuchukua tahadhari na kutotoka nje jana usiku na hii leo, amesema nguvu za kimbunga hicho huenda zikawa za juu kuwahi kukumba Marekani tangu mwaka 1850.
With Hurricane Ida, and we urge you not to be tempted to go outside, to take a look and start sightseeing, and for goodness sake, don't drive around right now.
Tunawahimiza msijaribu kutoka nje kuangalia hali ya mambo, na kwa hisani zenu msiendeshe gari zenu wakati huu.
It just isn't worth it.
Hali kadhalika msitoke nje mara baada ya kupita kimbunga, maana hatari ni kubwa.
The same really goes by for the immediate.
Mafuriko makubwa yametokea katika miji mingi ya Louisiana, Alabama na Mississippi ambako miti imeanguka, nyumba nyingi kuharibika na karibu watu milioni 1 hawana umeme, kulingana na maafisa wa kampuni ya umeme Entergy Nola katika jimbo la Louisiana. Rais Joe Biden akizungumza kutoka idara ya huduma dharura FEMA jana jioni wakati kimbunga kilipowasili, ameahidi msaada mkubwa wa serikali kuu na kuwaonya wananchi kuchukua tahadhari.
Well, folks, put your hands for what you've done so far. You know, Jill and I are just getting back from field work in my home state. We've already pre-positioned resources that we know are going to be needed, equipment and response teams in the region.
Tayari tumeweka rasilimali na vifaa ambavyo tunafahamu vitahitajika pamoja na timu za uokozi na kukabiliana na hali katika kanda hiyo.
This includes 2.5 million meals, 3 million liters of water.
Hiyo ikiwa ni pamoja na chakula kwa karibu watu milioni 2.3, lita milioni 3 za maji ya kunywa.
We've got generators in place, and we're in close touch with the power providers to get and restore power as soon as possible, because a lot of it's going to go.
Pia kuna majenereta ya kuzalisha umeme na magari ya wagonjwa ambayo yako tayari kupelekwa, kwani itachukua muda hadi hali kurudi kawaida tena.
Kituo cha kitaifa cha kufuatilia vimbunga hapa Marekani kimeonya kwamba ingawa kimbunga kimepunguka nguvu zake, lakini dharuba ya upepo na mvua nyingi huenda zikasababisha hatari kwa maisha kwa siku chache zinazokuja, na kuwahimiza watu kuendelea kubaki nyumbani au kutafuta mahala salama. Hasara kutokana na kimbunga hicho haitaweza kujulikana hadi baada ya siku chache zinazokuja. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.